Singeli kuna watu kaka wanapiga singeli.
Sasa yule singeli hapendi wala hachezi. Sasa utamwimbia singeli ule rafiki utampata kwa singeli zako.
I would like to know where have you been, my dear. Mtoto sema yes. Huyu jamaa hatari anapiga kimombo huyu.
Mzee wangu katika wake nilopata, yani mke mimi nimepata, yani nina mke mzuri na naamini yule hawezi kunichiti.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Sana tu. Watu wanapiga singeli, kuna watu kaka wanapiga singeli.
Sasa yule singeli hapendi wala hachezi. Sasa utamwimbia singeli ule rafiki utampata kwa singeli zako.
Sio singeli singeli hizo unazojua wewe singeli, watu wanapiga mashairi tu hapa la duniani, I love you my dear. Wanapiga na kimombo kidogo. I would like to know where have you been, my dear. Mtoto sema yes. Huyu jamaa hatari anapiga kimombo huyu. Watu wanang'oa tu pale, watu wana mipesi wewe. Usijigambe kwamba mimi mke wangu hawezi kuniibia mtu pale. Wewe watu wanakula maisha wewe. Mfano mimi noma wewe. Ngoja angalia.
Sasa hizo I love you, I love you, si my dear.
Wewe.
Hizo I love you my dear, mimi bwana namwambia sana. Namwambia sana mtoto, nampa maswaga na mnunulia anachotaka. Wewe swaga huna, unaambia kitu ule mtoto huwezi kumpata hata uende kwa uchawi, sijui umwende ngende umpate.
Watu wana maneno ya kuongea na mwanamke kama namtoa nyoka pangoni wewe. Hatari sana. Usijigambe mwanangu.
Kwa hizo swaga zako za kizamani, kwanza umezeeka, atakutaka nani?
We, mimi nikiamua.
Wewe. Wewe.
Wewe tema mate chini mwana mdogo. Tema mate chini ni hatari sana. Mimi nikiamua mimi nina swaga za kizalamu. Nina swaga za kisomi. Mimi huyo.
Wewe.
Usinione hivi, mimi nikiamua na dakika mbili tu mkeo nyingi sana. Dakika mbili tu mimi nakamata pale. Nakwambia kweli, mimi HB sasa hivi. Kwani nimebadilisha jina naitwa HB au Handsome Boy? Uogope majina HB na Handsome Boy. Nitapata wapi hapa HB?
Na wewe handsome boy.
Bonge la HB ndio maana yake.
Na wewe HB, katika handsome boy wewe umo.
Gaga usibishane na mimi. Gaga usibishane na mimi. Mimi nikiamua mkeo dakika mbili nyingi. Usijifanye wewe namna gani ati mkeo hawezi kukuchiti.
Au sasa unaniambiaje sasa wewe?
Unaniambiaje? Unataka nifanye hivyo?
Fanya kweli.
Nifanye kweli?
Mimi nakuruhusu fresh.
Gaga mabonye mabonye usije kanilaumu. Mimi noma.
Nikulaumu vipi wewe? Fanya kweli, nikishuhudia anta kuona wewe noma.
Sasa sikia nikwambie kitu. Unataka ushuhudie?
Nataka nishuhudie.
Unataka ushuhudie?
Nataka nishuhudie nione.
Sasa mida saa 10:10 njoo pale kwenye ule uwanja wa makalio ya mbwa. Yaani karibu na baba Kayonjo, usifike kwa baba Kayonjo pale. Kwa mzee Kayonjo unachanacho. Hapa hapa kulia kwa makalio ya mbwa. Tuna njoo pale kwenye ile banda banda pale iliyoandikwa kwa skuli shule za watoto, shule ya vidudu. Njoo pale saa 10 kamili alafu nikuoneshe mchezo. Na moja mkuta mkeo pale.
Sijakuelewa.
Sio hujanielewa?
Yaani utamuita mkutane pale afu mimi nishuhudie.
Habari ndio hiyo. Ndio ujue mimi hatari, mimi hatari.
Sitoamini. Sitoamini na nitakuona wewe umetisha, yaani utakuwa kwa vizuri.
Gaga mimi kibwengo. Usinione hivi mimi kibwengo gaga.
Yule mtoto mimi namuamini. Sema nini? Mimi naondoka.
Wewe nenda. Lakini mfano ndo nishakwambia. Wewe 10:10 kamili wewe.
Au sio?
Njoo pale kwenye uwanja wa makalio ya mbwa.
Nije kushuhudia.
Njoo kwenye uwanja wa makalio ya mbwa uone kazi. Utashuhudia utaona maana kumbe Handsome Boy noma.
Ngoja nikampange.
Kampange. Kampange hiyo vipi? Mimi niko vizuri wewe. Ati mimi mke wangu ampati mtu yoyote. Mke wangu mimi wa peke yako peke yangu. Una mke wa peke yako? Kakwambia nani? Watu tunaswaga. Anapigwa swaga mtoto mwenyewe analegea kwa watu. Kingwendu. HB hela pesa boy. Ila kwa kweli. Swaga nango. Shemeji, ngoja nikusaidie. Jamani shemeji. Unaanguka na vizito hilo peke yako hata huwezi. Haya, samani habari za saizi?
Safi za kwako.
Njema tu shemeji, yake ya Mungu. Hongera, uko vizuri shemeji.
Aya, karibu shemeji.
Asante. Ila kwa kweli shemeji una melemeta shemeji, uko vizuri.
Asante.
Habari ndio hiyo. Sasa shemeji, sio nikwambie kitu. Nataka nikuanikie mambo yote mumeo anayoyafanya. Unaona bwana, mumeo pale mume una haki ya mama pale mume, sina mume kaka Mabonye. Kaka Mabonye naye mume.
Hivyo mzee umetumwa au?
Sasa nimetumwa. Nataka nikuokoe katika maisha yako, sio akakumaliza akakuua. Muone yule.
Asa mimi nimempenda na huo ni wake sababu mume wangu tabia hizo unazosema wewe yeye hana.
Anaonekana kama mgumu kweli. Sasa nikwambie ukweli. Yaani Mabonye, nataka nikuelekeze kabisa kwamba uje uyaone mabaya yake. Uje uone uchafu unaofanya Mabonye. Wewe si unamwaminia? Sisi unamwaminia?
Ndiyo namwamini.
Ngoja nikupromise sasa, wewe saa 10:10 tu njoo pale kwenye uwanja wa makalio ya mbwa.
Umeona bwana, njoo uone kwenye makalio ya mbwa, umuone uchafu wa mumeo, njoo uone uchafu wa mumeo anachokifanya mumeo. I'm telling you, I'm very serious.
Hivyo mzee unaongea kweli ah?
I'm telling you. Serious.
Sasa ngoja hiyo saa 10 ifike afu nije, afu nisimkute mume wangu.
Njoo, njoo, njoo. Njoo uone uchafu unaofanya mumeo. Wewe unamwamini sana. Njoo pale kwenye uwanja wa makalio.
Haya sawa, nenda hiyo saa 10 mimi nitakuja, lakini nisipomkuta mume wangu na hayo mabaya yako unayosema wewe, nitakachokufanya hutonisahau.
Mimi nitakupa 20,000 free of charge.
Maana wazee kama nyie mshazoea kugombanisha ndoa za watu. Nenda, nitakuja hiyo saa 10.
Njoo makalio ya mbwa pale uone balaa.
Sawa, nenda.
Uone mumeo anachokifanya maskini ya Mungu. Na pole sana, hongera, pole.
No, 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 no.
Takupata tu.
Hivi lakini anaongeleka hapa ya kweli au? Yaani nikamkute atanitambua.
Nishakuelekeza uwanja wa makalio ya mbwa ndio hapa, hebu uangalie vizuri, umeona huo? Sasa sasa muda si mrefu, saa 10 ndio hii, utamwona pale mkeo, nimempromise utamwona anakuja kwa raha zake.
Ndio hapa.
Mimi ndo nione mimi mbaya, mimi nuksi bwana mdogo.
Mbona sitoamini?
Wewe subiri tu,
Wewe mzee ujue usiniletee utapeli wewe.
wewe ngoja uone kazi.
Ngoja tuone.
Au huyo sasa, huyo umeona, sio mkeo huyo, au anayekuja sio mkeo. Uone. Sio as.
Mbona siamini?
Sio ndo mkeo huyo.
Siamini ujue.
Sola ananisubiria hapo kwenye mdizi pale, nimemwelekeza kwenye makalio ya mbwa pale kwenye mdizi. Ndo amini kwamba mimi kiboko hatari.
Mbona
Usijigambe gambe kila mara kwamba mimi mke wangu hawezi kunichiti na mimi mwenyewe siwezi kumchiti mke wangu. Wewe, kama maisha hayo.
roho inauma.
Sasa nende nikapate raha duniani? Sema nikapate raha duniani.
Usifanye hivyo mzee wangu.
Amekuja ajaje?
Amekuja. Nimeamini mzee wangu, sema tuheshimiane. Mke wangu nampenda. Niachie mke wangu mzee wangu. Kwa hichi ulichonionyesha ana kukubali.
Basi acha majigambo. Labda nikupe meseji.
Ndio.
Hakuna binadamu aliyokamilika.
Kweli baba.
Usimwamini mkeo na mkeo asikuamini wewe. Eti mimi mke wangu hawezi kunichiti na mimi siwezi kumchiti mke wangu, una wazimu. Hakuna kuaminiana. Habari ndio hiyo.